Alfajiri na mapema siku ya Ijumaa katika chuo kikuu cha Moi haikuwa siku ya kawaida bali ya huzuni miongoni mwa wanafunzi pamoja na mamlaka ya shule. Msichana wa mwaka wa kwanza katika chumba cha kulala cha J aliripotiwa kunajisiwa na mmoja wa walinzi waliokuwa kazini. Inasemekana mwanadada huyo alipatikana na mpenziwe katika chumba hicho cha akina dada kinyume na sheria za chuo, na hapo ndipo mzozo ulipoanza. Kwa mujibu wa sheria za shule, mwanafunzi hafai kupatikana katika chumba ambacho si cha jinsia yake ifikapo mwendo wa saa 4 usiku hadi saa 4 asubuhi. Duru za kuaminika ziliarifu Nipashe Wikendi kuwa walinzi waliokuwa wakishika doria walianza kuwasumbua wawili hao huku wakitaka kuhongwa ili wasiwafungulie mashtaka ya kukiuka sheria. Katika mzozo huo, inasemekana walinzi hao walimshika mvulana na kumpeleka sehemu nyingine, na hapo ndipo mlinzi mmoja akaamua kurudi na kumtendea msichana huyo tendo hilo la kihuni. Kwa mujibu wa barua kutoka kwa usimamizi wa chuo, tayari walinzi wote waliokuwa kazini eneo hilo wametiwa mbaroni tayari kufikishwa mahakamani hapo kesho, huku uchunguzi ukianzishwa. Wanafunzi hii leo waliandamana kuteta kitendo hicho huku wakivamia kituo cha polisi cha Kesses ambayo watuhumiwa hao walikuwa wamefungiwa. Iliwalazimu polisi kuwapeleka katika kituo kingine, kwani wanafunzi wenye ghadhabu walitaka kuvunja kituo hicho na kuchukua sheria mkononi.
Tomorrow, as their custodian, we'll suspend all activities within the union. We'll suspend everything. No learning will go on as from tomorrow until we hear justice.
Majanga Michael, Nipashe Wikendi.